Habari zenu wapendwa, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu ya Manca Macloe's Channel. Leo naenda kushare nanyi jinsi ya kupika hizi tambi nyembamba. Ni tambi za sukari na iliki. Kwa hiyo karibuni na angalieni mpaka mwisho ili mjionee jinsi ya kuzipika. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na sasa ndo naanza kuanza kuzipika. Unachotakiwa ni unatakiwa uweke mafuta yako kwenye sufuria yapate moto kiasi. Baada ya kupata moto kiasi, unaongeza tambi zako, unaweka kiasi unachotaka. Alafu unazipika mpaka zinakuwa brown kama unavyoona kwenye video. And then utaziweka maji moto. Wakati unazipika hakikisha maji yako yako pembeni yanakuiva, yanachemka. Utaweka maji moto kulingana na kiasi unachopika. Kama ukipika kimfuko kimoja, hakikisha umeweka maji lita 1 ndo zinakuwa saizi sawa na maji. Kama unavyoona ni tayari zimekwisha kaukia maji. Hapo nitaweka sukari, na sukari inategemea na unavyopenda ziwe tamu. Kama unataka ziwe tamu sana unaweza kuweka sukari nyingi zaidi, au kama unataka ziwe tamu kidogo unaweka sukari kidogo. Na hapo nimeweka hiliki kama unavyoona. Baada ya kuweka hivyo vitu, sukari kama tunavyojua sukari na maji, kwa hiyo utazifunikia, utaacha ziive. Kama ni mpenzi wa mayai unaweza kaziweka mayai, unaweza kapika yai la raundi au unaweza kapika kama hivi nilivyopika mimi. Na kama hapo unavyoona tambi zangu ziko tayari, kwa hiyo nitaenda kuchanganya na mayai, na hii inakwenda kwa chaguo la mtu. Kama hutaki kuzichanganya na mayai, mayai yako yakae pembeni sawa. Na vile vile kama hutaki kuzipika na mayai sawa. Hii inategemea na mtu unavyotaka kuzila. Unaweza kazila na mayai au bila mayai. Kama unavyoona zimechambuka, ziko tayari. Please, kama umelipenda pishi hili usisahau kushare na marafiki zako, share na ndugu zako pia na wenyewe wapate kujifunza. Kama unavyojua tunaingia msimu wa Ramadhani na hili ni pishi pendwa la Ramadhani. Na kama unavyoona haichukui muda kupika, ni muda mchache sana. Asante sana kwa kuangalia video zangu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Karibuni tena kwa video nyingine zijazo.